Jambo kubwa nililojifunza kwenye maisha ni kuwa ikiwa tunachokijua ndicho ambacho wanakijua watu wengi kwenye jamii, tutaishia kupata matokeo ya kawaida. Ili tupate pesa nyingi kwenye maisha yetu, tunapaswa kujua vitu vingi ambavyo watu wengine hawavijui. Katika kutengeneza pesa na kufanikiwa kifedha, kuna aina tatu ya elimu unazihitaji kwenye maisha yako. Elimu ya kwanza ni namna ya kutengeneza pesa. Kama hauna elimu hii, utafanya kazi kwa kutumia muda mwingi na nguvu nyingi, kipato chako kitakuwa ni kidogo ambacho hakiendani na muda na juhudi ulizowekeza, kama hauna elimu ya kutengeneza pesa. Elimu ya pili ni elimu ya kudhibiti pesa zako zisipotee. Kuna watu wanaingiza pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku wanazipoteza katika matumizi yasiyo na lazima. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa pia, si tu uwe na elimu ya kutengeneza pesa, pia unahitaji elimu ya kudhibiti pesa zako zisipotee, kwa sababu kutengeneza pesa ni kama kuchimba kwa kutumia pini, lakini kupoteza pesa ni kama kumwaga maji kwenye mchanga. Kwa hiyo kutengeneza pesa ni kazi, lakini kupoteza pesa ni rahisi sana. Kwa nini upoteze pesa ambazo umezitafuta kwa tabu? Karibu sana bwana katika darasa letu la siku 10 ambalo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza pesa na jinsi ya kudhibiti pesa zako zisipotee. Nimekwambia kuna aina tatu ya elimu zitakazo kusaidia kufanikiwa, na elimu ya tatu ni elimu ya kuzidisha pesa zako. Kama unaingiza milioni 1, unawezaje ukaifanya milioni 1 ikawa milioni 3, milioni 6 baada ya mwaka? Kwa hiyo unahitaji elimu ya kutengeneza pesa, elimu ya kudhibiti pesa zisipotee na elimu ya kuzidisha pesa zako. Sasa bwana, nimekuandalia darasa la siku 10 ambalo darasa hili ni kwa njia ya online, yani mtandao kwa WhatsApp. Kwa popote ulipo duniani unaweza kushiriki mafunzo haya. Kwa ni darasa ambalo nitakufundisha mambo mengi ikiwemo jinsi ya kujenga nidhamu ya kuweka akiba, jinsi ya kujenga nidhamu ya kutumia pesa zako ili utumie pesa zako kwa maendeleo, lakini pia nitakufundisha aina za uwekezaji ambao ni bora. Nitakufundisha uwekezaji kwenye hisa, nitakufundisha uwekezaji kwenye hatifungani, nitakufundisha uwekezaji wa pamoja yani UTT, lakini pia nitakufundisha uwekezaji kwenye mali au real estate investment. Haya mambo yote wewe unahitaji kuyajua hata kama una kipato kidogo. Ninaamini yatakusaidia sana kukua kiuchumi. Kumbuka, matajiri ni matajiri si kwa sababu wana mali nyingi au labda wana connection sana, wana fursa nyingi. Matajiri ni matajiri kwa sababu ya wanajua mambo mengi kuliko wanayojua watu maskini na watu wa kipato cha kati. Kwa hiyo darasa ninaamini litakusaidia sana. Darasa hili bwana ni shilingi 25,000, lakini kama utalipa kabla ya tarehe 1 ni 15,000, na kama utalipa kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 4 utalipa 20,000 tu. Ukilipa tarehe 5 yenyewe ya mafunzo basi utalipa shilingi 25,000. Ni darasa la siku 10 kwa njia ya mtandao. Popote ulipo duniani unaweza kupata mafunzo haya, na muhimu zaidi nitakufundisha kwa njia ya picha, video, sauti na makala. Kwa hiyo ni darasa ambalo limeshiba na kuna baadhi ya vitabu pia nitakupa ambavyo vitakusaidia kukupa maarifa zaidi ya fedha na biashara. Karibu sana bwana, nitafurahi kukuona. Kama uko tayari, shiriki kupitia Airtel Money hiyo hapo, lipa sasa then nitumie taarifa 0784862424. Asante sana na karibu.